Baada ya kufahamika vya kutosha kupitia habari zetu za Darubini ya Channel 1, ni wakati sasa mtazamaji wa kuchunguza jinsi hali ya hewa itakavyokuwa katika muda wa saa 24 zijazo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Tilio Marco. Mji wa Kericho ndio baridi zaidi leo usiku. Viwango vya joto vitashuka hadi nyuzi 12. Wakati huo huo, maeneo mengi ya nchi kunatarajiwa kuwa na mvua leo usiku. Maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Hali sawia vilevile itashuhudiwa katika maeneo ya ziwa Turkana. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba vipindi vya jua vitashuhudiwa katika maeneo kadhaa ya nchi, lakini kuna uwezekano wa mvua itakayopisha vipindi vya jua katika maeneo ya Kericho, maeneo ya Nairobi, Nyeri na vilevile Meru. Na tukichunguza jinsi hali itakavyokuwa nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi, lakini rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kericho, Kisumu, Nakuru, Kakamega, Eldoret na vilevile Kitale. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Lodwar, nyuzi 37 katika maeneo ya Garissa na katika maeneo ya Nairobi nyuzi 25 na 16. Hadi hapo mtazamaji, natia kikomo utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi wakati mwingine, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.